Hapo kwa mke. Kwa nini?
Alafu tutarudia baadaye.
Tutarudia baadaye.
Ehe.
Hapo kidogo umetupiga chenga, lakini pia tungetaka kujua mengi zaidi. Kwa hivyo Prophetess, mambo ya huduma ulianza vipi mpaka hata ili jina Prophetess ulipate?
Mhm. Mm. Nilianza kuhudumu nikiwa vile mdogo sana. Kwenye umri wa miaka 7 nilikuwa na iga mchungaji wangu. Actually nilikuwa nahubiria majani, naenda kwa shamba nahubiria majani, mboga, viazi, mahindi.
Naam.
Alafu naiga vile mchungaji alikuwa anahubiri Jumapili.
Alafu kuhubiri mahindi pia yanaongezeka.
Alafu upepo ya Mungu inakuja tu, unajua ile wind inagonga hivi na hivi zinapiga makofi. Sasa mimi nilikuwa nasema zinapiga makofi. Sasa by the way ni ukweli, nilikuwa nasema pigieni Yesu makofi, mahindi zinafanya hivi na hivi.
Mimi wako na mambo hawa. Mahindi.
Na manake nilikuwa naamini, naona zimepiga makofi.
Ehe. Naam.
Mungu alikuwa analeta upepo hata kukuwa na jua. So nilianza nikiwa mdogo hivyo, nikakua na bado naimba. Mimi ni mwimbaji. By the way, mimi ni mwimbaji. Niko na nyimbo kwenye YouTube.
Tutazicheza, utatuambia tu ni wimbo upi.
Ehe. Sasa wakati nilikuwa primary school nikawa nahubiri, nikawa naimbisha, naombesha. Ile mkutano ya wazazi ikija ni mimi nilikuwa naombesha. Nikifika secondary school ndio sasa ile mwito, manake sasa hiyo nimeanza kujielewa. Ndio ile mwito sasa ikatokea.
Naam.
Sasa watu walikuwa wananiita bishop.
Pale sasa ni shule ya upili.
Shule pale Sharif Nasir. Na ujue ni shule ya Kiislamu, mimi ndio nilikuwa kiongozi wa CU.
Ehe. Ya Kiislamu. Naam.
So watu wananiita pastor, bishop, wengine wananiita prophet. Hivyo tu. Wakati sasa nakuja kumaliza form 4, ndio huyo mimi nishaanza kuhubiri. Na wakati niko primary, secondary tulikuwa tunaenda kwenye missions. Tukifunga shule na kanisa tunaenda kwenye missions na hubiri. So nilianza nikiwa mdogo sana.
Naam.
Yes.
Ehe, sasa pale ambapo umeanza, labda tuseme hili taji, kwa sababu kwangu mimi naliona kama ni taji ambalo Mwenyezi Mungu amekuvisha, taji la prophetess, kwa sababu Prophetess Monica, kizungumkuti kiko hapo.
Yeah.
Kuna wahubiri wengi ambao siku hizi wanajitokeza, unasikia tu tayari ni prophetess.
Yeah.
Kidogo kidogo pia tutamsikia Prophetess Kadzo, kwa sababu nyanya pia ametoa unabii hapa katika kipindi na vitu vimetokea, unaona?
Yeah.
Apewe kengele. Hata kengele imekataa. Kwa hivyo prophetess ilitokea wapi?
Nikiwa bado niko mchanga, nilikuwa nasema vitu zinafanyika. Vitu nzuri, vitu mbaya, lakini nilikuwa mdogo sana, kwa hivyo napata tu nasema. Naambia mamangu, naambia watu, naambia pastor, naota vitu zinafanyika vile nimeota. Nikisema kitu naambia nimesikia sauti, nikiambiwa kitu fulani, nikisema inatendeka. So wakati nimekuwa nikikua mkubwa sasa ndio nikaja kuelewa kumbe hiyo kunenewa, kuota, kusema mambo na yanatimika ndio kipaji sasa cha prophetess kikakua. Mimi nilikuwa nafikiri mimi ni pastor tu. Lakini sasa unatabiri vitu zinatendeka. Unaangalia mtu hivi unamwambia kitu na ni ukweli.
Vitu kama gani?
Kuliko vitu nzuri, vitu mbaya. Wakati mwingine unasema niliona fulani akifa, nilikuwa mdogo siku hizo sikuwa najua, na anakufa ukweli. Niliona fulani akiolewa, anafanya harusi.
Nyanya amekataa.
Niliona ni ukweli, nilikuwa mdogo. Kwa hivyo kuna vitu zingine tu unasema kwa sababu uko mdogo. Wakati na grow, wakati unaangalia mtu, Mungu anakufungulia maisha yake. Unaona huyu mtu ameteseka, Mungu anakunenea na kuambia ninasema hivi kwake. Mwambie mateso yake yamefika mwisho, kazi imefunguliwa, biashara yake imekuja, ataolewa. Na kusema ukweli inatendeka.
Naam, najua nataka sana kusikia sauti yake nyanya, lazima atuambie pia anasikia vipi kwanza hapo kwa mahindi yanahubiriwa alafu yanapiga makofi.
Yeah.
Lakini Prophetess, mengi sasa tumeyaona katika mitandao ya kijamii kwanza siku hizi katika teknolojia, hata kwenye TikTok tunaona mengi.
Yeah.
Na kiukweli wahubiri, ipo dhana kwamba wanatumia vituko ili kuleta waumini kanisani.
Yeah.
Na wewe unasema kana kwamba ulionyeshwa, Mungu alikuwa anakuonyesha na natumai bado anazidi kuonyesha.
Yeah.
Lakini siku hizi unaingia kanisani, mhubiri unasikia anasema Roho ananionyesha hapa kuna free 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 free. Kwanza huwa hawamalizii jina free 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 NTV, sioni vizuri.
Yeah.
Ni nini nyanya, mbona unacheka? Alafu Frida anajitokeza pale.
Yeah.
Na pia bado kunaibuka maswali.
Kwa sababu kila Jumapili mnaonyeshwa tu, lakini kuna mambo mengi ambayo Wakenya wangependa kuonyeshwa, mbona hamuonyeshwi hayo?
Yeah. Kama gani?
Tuonyesheni mvua unakuja lini, tuonyesheni mambo kama Shakahola yalianza vipi yakatokea vipi, tuonyesheni yani vitu tofauti, lakini
Aha.
Kama hii njaa itaisha lini?
njaa itaisha lini? Sasa wengi wanauliza maswali.
Kitu cha kwanza Frida, unafaa ujue ilitabiriwa haya majira. Kwenye Biblia iko nyakati za mwisho zinakuja, manabii wa uongo watakuwa.
Naam.
Na kama kuna fake lazima kuna original. Hakuwezi kuwa na original na hakuna fake.
Sasa tutajuaje original na fake?
Biblia inasema mtawajua kwa matunda yao wenyewe. Frida, naamini kwamba kama uko na pia bila kutetea mchungaji, bila kutetea mshirika, pia washirika wamekuwa wavivu.
Naam.
Mtu hataki kusoma Biblia, mtu hataki kujiombea, mtu hataki kufunga hata siku moja aombe maisha yake, anategemea tu pale yule mtumishi wa Mungu atakavyosema. Watu wamekuwa wavivu, watu wamekataa kulimia wokovu wao. Ndio maana ukishafika kwa yule mchungaji ambaye ni fake, kudanganywa ni rahisi, maanake huna kitu ndani yako, huna neno, huna Roho Mtakatifu, huna maombi, hakuna chochote, uko empty. Your spiritual being ako empty. Kwa hivyo chochote utalishwa utakula. Ukiwa na njaa, ukiona ndizi barabarani unameza, ukiona mutura unasikia kukula. Kwa hivyo ukiwa na njaa ya kiroho, chochote kitakachokuja, maanake uko na shida, frustrations, unahitaji solution. Wakati chakula chochote kitakuja, hutagundua kilicho kizuri, hutagundua cha mtaani, hutagundua cha supermarket.
Kwa hivyo.
Kwa hivyo na si blame mtu yoyote, naegemea side zote mbili.
Lakini unajua kwamba vituko hivi viko.
Viko tunaviona kila siku.
We mchungaji umeonyeshwa pale kanisani, ukaonyeshwa unaona huyu, naona huyu, sasa sijui washirika wako wanaitwa nani.
Unajua kila mtu ameneemeshwa kivyake. Kila hata ukisikia tuko manabii, prophet ama prophetess, kuna neema ya kila mtu.
Naam.
Naweza kuwa nabii lakini neema yangu ni tofauti na nabii mwingine. Kuna manabii nasikia wanaonyeshwa namba za simu, namba za bank, namba
Mbona ni benki na namba ya simu, mbona wasionyeshwe kwamba mimi nina
Frida sijui, manake mimi sioneshagu hizo.
Kwa hivyo neema yako ni gani?
Neema yangu niko kwenye kutransform maisha ya watu. Yaani nitahitaji na Kiswahili kubadilisha.
Kubadilisha kivipi?
Wakati mwingi Mungu ananiletea watu walio chini sana, watu walioumia, watu waliofika mwisho, watu bila kazi, watu walio yani biashara zishaisha, watu ambao wako chini. Kwa hivyo wakati mwingi Mungu ananipa neno la kutia moyo, la kufariji.
Niulize, ni kwa sababu pia wewe ulianzia chini tuseme, ama maisha yako yalianza vipi?
Maisha yangu tuseme nikiwa mtoto, hatuja kutoka kwenye familia, tumetoka tu kwenye familia kawaida tu ile ya kukosa hapa na pale, lakini siwezi, naweza sema pia hiyo inaweza changia, manake mtu akisikia story yako vile umepitia na amepitia the same same, kuna vile anapata kwamba kama huyu amepitia hiyo na akaweza na akashinda, pia mimi kumaanisha naweza pitia hiyo, unamvutia kwa hilo.
Familia ilikuwa ya hela?
Inaweza kuwa imechangia, lakini pia kuna ile huduma Mungu weka ndani ya mwanadamu, na ya kwangu nimewekewa huduma ya kutia moyo, kuinua watu naturally, kuinua tu watu walio chini.
Haya. Naam, naam. Tunataka sana kusikia sauti ya nyanya, lakini kuna hili swali ambalo linanitekerenya mimi mwenyewe. Ulitoa wapi, ulitamani wapi? Yani nani alikuwa kioo? Unasema kwamba ulikuwa unaiga mchungaji wako, lakini kwa haya yote, je, ni wahubiri uliona jinsi maisha yao wanavyoishi, ukaona acha mimi pia niingie katika sekta hii, ama ilikuwa vipi?
Siwezi sema ni wahubiri, niliona jinsi wanavyoishi, manake nilikuwa mdogo sana. Frida, 7 years, haujui chochote, uko tu mtoto. Naweza sema ni inborn calling ile ya kuzaliwa nayo.
Aha. Naam.
Manake nikiwa tu hata before sasa hiyo miaka 7, nikiwa tu kachanga kajaga kadogo kadogo, nilikuwa naimba, unapata naegemea sana kwenye nyimbo za Injili. Mamangu alikuwa ananiambia nilikuwa napenda vipindi za wahubiri, nasikiza tu nikiwa tu mdogo. Kwa hivyo naweza sema ni kitu niliyozaliwa nayo.
Naam.
Yeah.
Mchungaji, kunywa maji kwa sababu unajua pia wachungaji, najua kesho utakuwa unahubiri na sitaki waumini waseme jamani, GumzoLaSato imemaliza sauti ya mhubiri wetu, kesho tunangoja baraka za Mwenyezi Mungu. Nyanya, Nabii Monica ndo huyu hapa amesema kwamba yeye alikuwa anaomba, anazungumzia mahindi, Mungu anatuma upepo. Mimi nataka leo nyanya.
Unaangalia huko.
Nyanya nataka
Frida, Frida unaharibu.
mimi nataka Mungu akuonyeshe. Nyanya ameteseka.
Frida unachoma.
Sichomi.
Unachoma.
Nyanya ameteseka.
Wacha basi ya nyanya.
Anitabiria, si ndio? Na kweli.
Ehe, wasemaje wewe?
Hilo jambo analiongea, hata mimi nilishaliongea ya kuwa nilikuwa naongea na mbuzi.
Pia ulitabiri? Na.